Tanzania, walio na hekima waelewe. Wale wanaume wa kanisa hili tafadhali msimu approach Rose. Rose ashachukuliwa. Ai. Amen. Rose ashachukuliwa.
Kwa hivyo.
Sijasema kitu.
Eh?
Rose ni Mbaluya saizi. Amen. Yamekuwa chini ya maji lakini nabii
Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Sijaona. Harusi tunayo hatuna? Kiongozi wangu, tukipata kibali.
Actually ni mambo yalianza zamani, lakini leo Mungu ameamua. Mahari ishapelekwa, kila kitu kimemalizika.
Eh?
So sio jambo la kujificha tena. Ameniambia ni nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza unasema acha niimbe. Ala. Yaani yale Mungu amenifanyia. Nakumbuka tukienda Tanzania was 2023 for dowry. Nilipigiwa simu kutoka State House wakasema it is Kenya marrying Tanzania.
Eh.
And I love this woman. I respect this woman.
Iwe, iwe.
Amen. Hey, leo tumepatikana.
Naomba katika kamati ya harusi ya Rose natoa 200,000. 200K. Tayari nimeahidi kutoa 200,000 kwa harusi ya Rose.
Hey, leo imechomeka. Sijui kama itaenda media. I'm just worried. Prophet zuia kidogo. Nimeenda, eh? Kama vile umesikia Malikia anasema, actually jambo moja linafanya nampenda Rose zaidi. Rose amepigwa skando sana. Na mimi pia nimepigwa sana. So scandals mbili zimekutana. Number 2, Kayole imedharauliwa sana. Kanisa hili sasa tutakuwa marafiki. Tulikuwa tunaongea na Rose juu ya Jacaranda. I think sisi wawili tumetosha kujaza Jacaranda. Angalia jirani mwambie watch this space now. Jambo la mwisho, kwa hakika nilianza uimbaji zamani lakini I am media shy.